Shinda.
One, two. One, two. Sawa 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 kabisa. Haya.
Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu amefanya.
One, two. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana kwa kuweza kutujalia nafasi nyingine ya kurudi katika uwanja huu ili tujifundishe kuhusiana na habari zake. Kwa hivyo letu ni kuwakaribisheni nyote kama ilivyo ada na desturi. One, two. One, two, one, two. Sawa sawa. Aya, sawa sawa. One, two, one, two. Sawa kabisa.
One, two.
Sawa sawa. Aya, sawa kabisa. One, two, one, two.
One, two.
Iko sawa eh?
Haya, sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Aya, sawa sawa kabisa. One, two. Aya, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana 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 kwa kutujalia mida na wakati huu ili tuweze kuendelea kujifundisha kama ilivyo ada na desturi. Kwa hivyo mnakaribishwa nyote mahali popote mlipo, tunawakaribisha katika mkutano huu, mkutano wa Injili ambao umeweza kuandaliwa na jamii ya Wakristo. Leo tuko na wajumbe ambao wametutembelea. Tutaweza kuwapea nafasi siku ya leo waweze kuzungumza, na muda ambao utakaobaki ndio tutaweza kuutumia, na nataka tuweze kuomba alafu ndio tuanze. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalisifu na kuliinua jina lako. Tunapoanza mkutano, tunaomba utuongoze, utufundishe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hivyo, mtumishi Ramogi, utaweza kuwasalimia watu wa mji huu, baadaye utaweza kumkaribisha ndugu yetu ambaye yuko pale kwenye vitabu Aweze kufikisha ujumbe alio nao.
Kwa majina yangu mimi naitwa Edward Ramogi. Mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini kwetu ni huko sehemu ya Migori. Huku Nairobi nakaa kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya kuhubiri ujumbe huu ambayo watumishi wa Mungu wamewakaribishia ni nyinyi hapa, ili hata nyie muwe washirika katika hali ya kimbingu. Unajua hakuna kitu kizuri ambacho mwenyewe anazitengenezea alafu aitumie yeye mwenyewe. Hapana. Kama wewe ni wapenda watu, utapata mara nyingi ungependa kuwa na shirika nao, kwa sababu mara nyingi kitu kizuri ni kile ambacho inakuwa inapewa watu wengine pia waikionje, wasikie utamu wake. Ndiposa sisi tumepata nafasi kuzuru mji wa Kikuyuni ili wakaaji wa Kikuyu pia wafaidike, wapate msaada wa ujumbe ambayo sisi tumewaleteni. Sitanena mengi ila tu nitamkaribisha mwenye amekaa katika meza apate kuwa rai ama apate kuwa sabai, na pengine kama kuna jumbe kidogo atapata kuna nafasi ya kuwajulisheni nyinyi mpate kumsikiliza. Karibu tena mtumishi wa Mungu.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kutufikisha siku hii ya leo. Ni kwa uwezo wake ambapo tumeweza kujipata zote duniani. Na hebu mwalimu wangu tupe kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 4 mstari wake ni wa 26.
Inasema,
Kwa majina naitwa Peter Nderu na nashukuru Mungu kwa kuniokoa.
Wafalme wa Pili 4 mstari wake ni 26.
Biblia.
Piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamuulize hujambo.
Aha, ndiyo. Aha, Hujambo.
Wacha nifike hapo nikusomee yote kwa sababu ni Biblia mzuri tu.
Haya, fika msomaji. Kweli.
Wafalme wa Pili
4 mstari wake ni wa 26.
Wacha nifike hapo.
Aha. Ni
Ine mstari wake ni wa 26 inasema inasema tafadhali Piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo.
aha, inasema tafadhali. Aha, ndiyo, ukamwambie Jambo.
Inaendelea kusema mume wako hajambo, mtoto wako hajambo.
Inasema mume wako hajambo, Mtoto wako hajambo.
Akajibu hawajambo.
Akasemaje? Bwana aweze kupewa sifa. Natumai nyote hamujambo. Na kabla ya mambo yote, Mungu anasema hivi, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Kabla ya mambo yote, Biblia Mungu anasemaje? Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani ifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na nini zifanyike. Amina. Wacha tuweze kupata ombi tena, Mungu aweze kutufundisha iliyo mapenzi yake nyakati hizi za mwisho. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni unayetupenda zaidi, jina lako litukuzwe. Ni asante kwa ajili ya kutuleta katika viwanja hizi ambazo tutazidi kupeperusha neno lako jinsi lilivyo ndani ya maandiko matakatifu. Niongoze, nena jinsi inavyokupendeza, tuandae zaidi kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba haya tukishukuru, ni kwa jina hili kuu ambalo umezidi kutupa la mwanao na mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Siku hii ya leo tutaweza pia kuzidi kuzingatia maandiko matakatifu. Tutazidi kuona yaliyo mapenzi ya Mungu nyakati hizi za mwisho, kwa sababu anataka watoto wake waweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wake. Maandiko Yesu akanena akasema hivi, Mathayo ni 24 mstari wake ni 14. Usikie Yesu akasema hivi, kwa sababu habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe kwa mataifa yote. Hebu tusikie Mathayo ni 24:14, Biblia inasemaje?
Inasema katika 14, Mathayo 24. Inasema hivi,
Inasemaje? Msomaji 24:14, kitabu ni cha Mathayo. Naona kuna Biblia nyingi tu ziko hapo kando yako hizo. Tumia hizo. Mathayo 24:14, tusikie Yesu anasemaje. Yesu ananena na watu ambao wako katika duniani kipindi cha mwisho, kipindi cha rara salama, ambapo matukio ya mwisho yanazidi kufanyika kwa haraka. Matukio ya mwisho yanazidi kufanyika kwa haraka. Mathayo 24:14, Biblia inasemaje?
Inasema katika 14 tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ufalme wa mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hivyo ishara ya mwisho ni watu kuweza kusikia na kupokea habari njema ya ufalme, ujumbe uweze kupelekwa duniani kote. Na kwanza Biblia imesema ya kwamba ni ushuhuda kwa mataifa yote. Ushuhuda kwa nini? Kwa sababu kuamini ni maamuzi ya mtu kibinafsi. Kuamini ni maamuzi ya mtu kibinafsi. Na tunapoingia ndani ya Biblia, Mungu ameweza kutupa mwongozo wa kusoma neno lake, na tutasoma Biblia huku kidogo na huku kidogo, na pia tutaweza kulinganisha hili na hili ili kupata jumla. Hebu tuone kama mhubiri amekwisha kuyaona hayo. Kitabu ni cha Mhubiri 7 mstari wake ni wa 27. Biblia inasemaje?
Mhubiri 7
27 mstari.
Itabidi nitengeneze hii sehemu yangu.
Sawa, tengeneza. Na tunazidi kuwakaribisha sana katika mkutano huu tuweze kujifundisha Biblia kwa pamoja, neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mungu la kweli ambalo limeweza kuhakikishwa. Hebu sasa msomaji uweze kutupa andiko hilo tusikie kama mhubiri pia naye amekwisha kuyaona haya ya kwamba tutalinganisha hili na hili ili kupata jumla.
Mhubiri 7 inasema, tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
27 Tazama, asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
ili kuitafuta jumla,
Ili tuweze kupata jumla, tutalinganisha hili na hili, tutasoma huku kidogo na huku kidogo. Sasa wacha tuweze kuanza safari ndani ya Biblia katika fundisho ambalo Mungu anataka tuweze kujifundisha masaa haya. Hebu tuanze na kitabu hicho cha Mathayo 24 mstari wake ni 15. Habari ambazo Yesu anataka tuweze kuzijua, kuzifahamu, na zaidi tunapohatarishwa tunaweza kuhatarishika, na pia Mungu anapotuambia njia ndiyo hii, tuweze kuwa wepesi wa kuifuata. Kitabu ni cha Mathayo 24 mstari 15.
Inasema hapo basi mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo basi mtakpoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu.
Oh, kwa hivyo yule anayesoma ndiye atakayepata Ufahamu. Lazima tuweze kusoma Biblia, na sana sana nyakati za mwisho Mungu anataka tuweze kuelewa kitabu hicho ambacho tumeweza kukisikia Yesu akikitamka kwa jina. Amesema ya kwamba kitabu cha Danieli. Hebu tusikie pia, tutazingatia kitabu kipi ambacho Danieli na kitabu hicho zinapelekana hapa kwa hapa. Kitabu ni cha Warumi 16:25. Tusikie kitabu kingine ambacho tutaweza pia kukizingatia zaidi ndani ya kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Biblia, 16:25, kitabu ni cha Warumi.
Sasa na utukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara, Sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo,
Ndiyo. Kweli. Naam. Oh, sawasawa na ufunuo. Kwa hivyo tutazidi kuzingatia kitabu cha Ufunuo. Maliza msomaji.
Sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyosiritika tangu zamani za milele.
Wa ile siri Oh, kwa hivyo kuna siri ambayo ilikuwa imesitirika tangu zamani za milele ama awali. Kuna siri ambayo ilikuwa imefichika na Mungu anazidi kutufunulia siri hizi kupitia kwa Roho wake. Waraka wa kwanza wa Wakorintho, Wakorintho wa kwanza tupe 2 mstari wake ni wa 10. Mungu ameweza kutufunulia sisi kupitia Roho wake Mtakatifu.
Lakini Mungu amefunulia sisi,
Mungu ametufunulia sisi,
lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
ndiyo, kwa Roho, Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba shetani asipate kutushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua fikira zake. Ni ya kwamba Mungu ameweza kufunua njama za shetani ndani ya Biblia, wanadamu wazifahamu ili waweze kukaa katika upande wa Mungu, wasiingizwe katika mtego ambao shetani anazidi kuandaa kwa ajili ya kuweza kuwatumbukiza ndani watu ambao wanaishi nyakati hizi za mwisho. Hebu tupe pia waraka huo wa pili, Wakorintho wa pili 2:11. Tupe hiyo tuweze kusikia maandiko yanasemaje. Wakorintho ni wa pili 2 mstari wake ni 11.
Shetani asije akapata kutushinda,
Shetani Kwa nini shetani asije akapata kutushinda?
maana hatukosi kujizuia kuzijua fikira zake.
Oh, ni kwa sababu hatukosi kuzijua fikira zake. Mungu ameweza kutujulisha sisi, ametufahamisha, ametufunulia njama za shetani. Ndipo maandiko inasema hivi, Hosea ni 12 mstari ni wa 10. Mungu anapoingia kufanya jambo, kwanza anawafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hebu tusikie Hosea ni 12 mstari wake ni wa 10, Biblia inasemaje?
Inasema katika Hosea 12, tena nimenena na hao manabii,
Tena Mungu anasema nimenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono,
Mungu ameongeza maono,
na kwa utumishi wa nabii
na kwa utumishi wa manabii kama Danieli na Yohana, Mungu ametumia mifano.
nimetumia mifano.
Hebu kwanza tuone, tujiulize, je, Yesu alitumia mifano? Mathayo 13 mstari wake ni wa 34. Mathayo ni 13:34, kisha utupe Amosi 3:7 usikie Biblia inasemaje.
Mathayo 13 inasema hivi.
Mathayo 34
Wacha nifike pale mwalimu wangu.
Haya, fika.
Inasema katika 14,
13:34 Mathayo.
Hayo yote Yesu aliwaambia
Hayo yote Yesu akawaambia
makutano kwa mifano,
makutano. Kwa nini?
Kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
Kwa mifano, wala pasipo mifano Hakuwaambia neno. Hebu tupe 3:7 tuingie kitabu cha Danieli. Amosi
Amosi 3:7.
Biblia
Amosi 3:7 inasema Katika kitabu ya Biblia Amosi 3:7 inasema inasema hivi: Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote
inasemaje? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo Mungu ameweza kufunua siri yake kupitia manabii, na tumeona kwa utumishi wa manabii ameweza kutumia mifano. Tupe sasa Danieli 7, tuanze mstari wake ni wa 4. Danieli ni 7 mstari wa 4. Danieli alipokuwa katika usingizi akaona jozi za usiku. Mambo aliyoyaona ni yafuatayo. 7 mstari wa 4.
Wa kwanza
Wa kwanza akaona wanyama wanne. Wa kwanza
alikuwa kama simba,
alikuwa kama simba,
na alikuwa na mabawa kama ya tai.
Alikuwa na mabawa kama ya tai.
Nikatazama Hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nini? Ndiyo.
Akainuliwa katika nchi, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu.
Kweli.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Wa pili.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Mnyama wa pili ndiyo, ndiyo Ndiyo.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, Inuka ule nyama tele.
Aje? Inuka ule nyama tele. Watatu.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Ndiyo. Alikuwa na mabawa manne Kama ndege.
kama ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Alikuwa na vichwa vinne, Akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku,
Baadaye akaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne Hata Danieli hakumpa jina, anasema mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno, alikuwa na meno ya chuma
Alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande,
Alikula na kuvunja vipande vipande,
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake,
akakanyanga mabaki kwa miguu yake.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Hakuwa anafanana hata kidogo na wale watatu wa kwanza, Naye alikuwa na pembe 10.
naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Kati yao kukazuka pembe nyingine. Aha.
Na tazama.
Sawa. Leo haziko. Aha.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama, Pembe hiyo ilikawa na macho kama macho ya mwanadamu. Nini?
Na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Na kinywa kilichonena maneno makuu.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Lakini pembe hii haikuwa na masikio. Hebu goja msomaji, tumesikia habari za wanyama wanne ambao Danieli aliweza kuoneshwa na Mungu ya kwamba hizi ama haya ni mambo ambayo yatakuja kufanyika duniani. Hebu tusikie maana ya wanyama hawa wanne. Wacha tusikie maana ya wanyama hawa wanne, kwa sababu Biblia ndiyo inajitafsiri. Neno la Mungu halijapungukiwa ya kwamba linahitaji mawazo ya mtu ili liweze kukamilika. Neno la Mungu limekamilika. Ndipo Mungu anasema ya kwamba tusiongeze wala tusitoatoe, kwa sababu the word of God is complete. Neno la Mungu limekamilishwa. Hebu sasa tuone wanyama hawa wanne maana yake ni nini? Danieli 7:17 mstari.
Inasema wanyama hao wakubwa, inasema wanyama hao wakubwa
Wanyama hao wakubwa wanne, walio wanne
walio wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Oh, kumbe ni wafalme wanne. Ikatumika mifano, wakafananishwa na wanyama. Wa kwanza Na simba, wa pili akafananishwa na dubu, wa tatu akafananishwa na chui, na kisha kukawa na wanne ambaye maandiko yanasema ni mnyama mwenye kutisha. Hebu sasa tuweze kuona, kwa sababu falme hizo tatu za kwanza zimekwisha kupita, tuko ndani ya ufalme wa nne. Ndipo Biblia inasema hivi, teremka msomaji, mstari wake ni wa 23, tusikie Biblia inasemaje kuhusu ufalme huu wa nne, sababu tutaegemea sana sana katika ufalme huu wa nne. Biblia inasemaje?
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne Oh, kwa hivyo atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia
atakaokuwa mbali na wafalme zile zote, na watakula dunia yote
Naye huyu ndiye atakula dunia yote, yani na kuikanyaga
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Na kuivunja vipande vipande.
Na habari za zile pembe 10
Na habari za zile pembe 10 alizokuwa nazo
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Oh, kwa hivyo hizo pembe 10 zinasimamia wafalme 10.
Na mwingine ataondoka na baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hao, naye
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha atawashusha wafalme watatu.
naye atawashusha wafalme watatu, Naye atanena maneno kinyume cha aliye juu,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawadhoofisha watakatifu wa Mungu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
ataazimu kubadili majira na sheria,
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na wakati mbili, nyakati mbili na nusu wa wakati.
kwa wakati na nyakati mbili Na nusu wakati.
Lakini hukumu itawekwa, nao wataondolewa mamlaka yake,
Lakini hukumu itawekwa, nao ataondolewa mamlaka yake,
kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
na kuiangamiza Hata milele. Kwa hivyo ufalme huu wa nne ndio ambao utakuwako duniani, yaani dunia itafikia mwisho katika ufalme huu wa nne. Huu ndio unamalizia historia ya dunia, ni nyakati za mwisho, na Mungu anasema ya kwamba tuweze kutumia muda jinsi inavyompendeza, tuweze kufanya mapenzi yake, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tutaona sababu ni gani ya kwamba ni nyakati za mwisho. Hebu kwanza tupe kitabu cha Yohana wa kwanza 2, tupe mstari wake wa 18, ili tunapozidi kujaribu kuelewa ufalme huu wa nne, na maandiko ndiyo yatakapotuelewesha jinsi yalivyo ama jinsi ufalme huu wa nne ulivyo. Hebu tupe kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 mstari.
2:18, waraka wa kwanza wa Yohana. Inasema, inasema
Inasemaje?
Watoto,
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile
ni wakati wa mwisho, na kama vile tulivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
tumesikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja,
na hata sasa wapinga Kristo ni wengi wamekwisha kuja, wamekwisha kuwapo,
na hata sasa wapinga Kristo ni wengi wamekwisha kuwapo, kwa sababu
kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo wapinga Kristo wamekuja wengi, twajua ya kuwa ni nyakati za mwisho. Hebu tupe 22 kwanza, ili turudi katika ufalme ule wa nne, na sana sana tuegemee katika pembe iliyozuka baada ya pembe zile 10 zilizokuwa na mnyama huyo wa nne ambaye maandiko yamesema ni mnyama wa kutisha.
Ni nani aliye mwongo
Ni nani aliye mwongo
ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo?
Akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Kristo maana yake Mesaya aliyetumwa, the anointed one. Aha.
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Huyo ndiye mpinga Kristo,
yeye amkanaye Baba na Mwana.
anamkana Baba Na Mwana. Hebu sasa tuweze kuona, tumesikia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba huyo ndiye mpinga Kristo, akanaye ya kwamba Yesu ndiye siye Kristo, Yesu siye yeye aliyetumwa. Hebu sasa tuweze kuelewa mambo waziwazi ndani ya Biblia. Hebu kwanza tupe Wathesalonike wa pili Sura ya pili mstari wake ni wa tatu, Biblia inasemaje?
Inasema Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3.
Aha, wa pili mstari ni wa tatu.
Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu,
maana haiji siku ya Bwana usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
ate akafichwa.
atafunuliwa mtu yule wa kuasi,
Oh, Mungu maandiko inasema akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
Kwa hivyo ndani ya mwana huyu wa uharibifu, ndani yake kuna upingamizi, kuna upinga Kristo.
anajiinua,
Aha.
ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Anajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Vatican ameketi katika hekalu la Mungu akifanyaje?
akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, na Mungu akaweza kuwa ametufunulia maneno haya tuweze kuyaelewa nyakati za mwisho. Hebu tupe Ezekieli 28 mstari ni wa kwanza. Ezekieli ni 28 mstari ni wa kwanza. Biblia inasemaje?
Inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
Aha, ndiyo, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
Bwana Mungu anasema hivi, kwa kuwa moyo wako wewe mfalme wa Tiro umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu,
nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu,
ate nami nimeketi katika kiti cha Mungu, aha,
kiti cha Mungu katika kati ya bahari, lakini u mwanadamu,
kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu,
wala si Mungu, ijapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
ijapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
Tazama, una hekima kuliko Danieli.
Tazama, una hekima. Swali, una hekima kuliko Danieli?
Hapana neno la siri watu wawezalo kuficha.
Aha,
Hakuna neno la siri watu wawezalo kukuficha.
aha,
Kwa hekima yako na kwa ufahamu zako umejipatia utajiri, na umepata dhahabu na fedha katika hazina zako.
kwa hekima yako, aha, aha, katika hazina zako umejipatia fedha na mali. Hebu ngoja sasa tuweze kuelewa Biblia. Mungu anataka tuweze kukifahamu nini? Mungu anataka tuweze kufahamu nini? Hebu kwanza tupe 17:11 Yohana 17:11, kitabu ni cha Yohana Injili
Inasema hivi katika 11,
17:11.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu katika matukio yake ya mwisho ili apae mbinguni anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wanafunzi wamo ulimwenguni.
nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ati nami naja kwako nani?
Baba Mtakatifu.
Swali msomaji, Yesu alienda Vatican.
Hapana, Yesu alienda mbinguni kwa baba yake,
Oh, Baba Mtakatifu.
ni Mungu.
Aha, teremka.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa wanafunzi
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kanisa la Mungu lina umoja kama jinsi ambavyo Baba na mwanawe wako na umoja katika kufanya, katika kuenenda, katika kupanga, wako na umoja. Pia kanisa la Mungu lazima liwe na umoja. Hebu kwanza tuweze kuona, tumesikia maandiko yamesema ya kwamba Yesu akaenda mbinguni kwa Baba Mtakatifu. Hebu kwanza sasa tuweze kuona, hebu kwanza tupe hapo 10:30 Yohana. Lakini kabla hujafika hapo, tupe 3 wa Efeso 14 mstari wa Efeso ni 3:14 ili tuweze kurudi pia ndani ya Danieli tukilinganisha pia na Ufunuo ili tuweze kuipata jumla kitabu Waefeso.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti
Kwa hiyo nampigia Baba magoti
Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani
Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
unaitwa.
Swali, ubaba huu wa duniani nani ameweza kupeana? Hebu kwanza tuweze kuona Yesu anasemaje kitabu cha Mathayo 23 mstari wake ni wa 9. Mungu ndiye anafaa kuitanishwa na ubaba wa mbinguni na ubaba wa duniani pia. Kitabu ni hicho cha Mathayo 23 mstari wa 9.
Inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani,
Aha. Wala Yesu amekataa msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa masuala ya kiroho, baba yetu ni mmoja aliye wa mbinguni, sio wa duniani, sio wa Vatican, bali ni mmoja aliye wa mbinguni. Na kwanza huyu ameenda zaidi, amejiita baba kisha akajiongezea mtakatifu, na mtakatifu ni mmoja. Hebu kwanza tupe kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Kitabu ni cha Ufunuo 15 mstari ni wa 4.
Inasema, ni nani asiyekucha,
Ni nani asiyekucha, E Bwana,
ee Bwana, na kulitukuza jina lako,
na kulitukuza jina lako?
kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Kwa kuwa wewe sio wawili, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Kwa maana aha, kwa kuwa matendo ya Mungu ya haki yamekwisha kufunuliwa. Hebu kwanza tusikie huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu, je, ni Mungu ameweza kumpa hilo jina? Kwa sababu jina hilo ni la Mungu. Hebu kwanza tuone kama ni Mungu ameweza kumpa ama Mungu anaweza peana jina lake kwa mtu mwingine. Isaya 48:11 ni mstari. Biblia inasemaje?
Isaya 40 na 8 inasema hivi, inasema kwa ajili ya nafsi 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu,
Na 8 11. Aha, inasemaje? Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, Mungu anauliza litiwe unajisi jina langu?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Mungu amekataa, wala sitampa mwingine utukufu wangu. Sasa huu kujiita Baba Mtakatifu kumetoka wapi? Hiki kiti ambacho kiko duniani ambacho mwenye amekikalia anajiita Baba Mtakatifu kimetoka wapi? Ufunuo 13 mstari wa 2. Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 2. Biblia inasemaje?
Inasema, na yule mnyama uliyemuona, niliyemuona
Na yule mnyama, huyu ni mnyama wa nne, na yule mnyama uliyemuona
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba.
alikuwa mfano wa chui, ilikuwa ni miguu kama ya dubu, kama kichwa cha simba. Hebu ngoja msomaji, tunapoona ya kwamba maandiko yanaunganisha sasa falme tulizokuwa tumezisikia Danieli. Sasa mnyama huyu amejikusanyia nguvu na mamlaka na mienendo ya wafalme hao ama ya falme hizo tatu za kwanza. Kwa hivyo ameiga, amejipa mamlaka yote ambayo pia yalikuwa na wafalme ama na falme hizo tatu ambazo zilitangulia. Teremka na maandiko msomaji.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Ate nani akampa nguvu?
Yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi,
Yule joka akafanyeje? Kwa hivyo amepewa kiti na nani?
na kiti cha enzi na nguvu
Kwa hivyo amepewa kiti na joka. Aha, na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake
Goja msomaji, tumesikia ya kwamba huyu amepewa mamlaka, huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu amepewa nguvu na kiti na uwezo mwingi na joka. Joka maana yake nini? Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake ni wa 2. Joka Ni nani ama ni nini? 22, kitabu ni cha Ufunuo.
Akamshika yule joka,
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani,
yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi, Ambaye ni Ibilisi na Shetani,
ati ambaye ni nani? Ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Akamfunga miaka 1000.
Kwa hivyo joka ni shetani, na tumesikia mwenye amempa huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu kiti na uwezo mwingi na mamlaka ni joka. Kwa hivyo amepewa kiti na shetani, na ndipo unapozingatia jina Vatican. Vatican linamaanisha the divining serpent. Vati inamaanisha divining, Can inamaanisha serpent, the divining serpent, kwa sababu Vatican ni jikoni ya shetani ya kupikia maovu, ya kupikia pia dini za uongo ambazo zimezidi kuibuka duniani. Na ndipo Mungu anatupa nafasi kama hii ya kujifundisha Biblia, neno lake, tuweze kujua iliyo kweli. Yesu akasema tutaweza kuifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru, kwa sababu uongo hauwezi weka mtu yeyote huru. Hebu kwanza tupe hiyo Yohana 8:32, msomaji.
Inasema, yani kitabu cha Yohana 8 Ni katika 32.
Aha, 32. Ndiyo.
Inasema, nanyi mtafahamu kweli
Nanyi mtaifahamu kweli, nayo itawaweka huru.
na itawaweka huru, Mtakuwa huru kweli kweli.
Mtakuwa huru kweli kweli. Uongo hauwezi weka mtu yeyote huru. Kile kinatuweka huru ni kuifahamu kweli, na Mungu ameweza kututuma katika mji huu ambapo tunanena ukweli pasiko kuchanganya na uongo. Hebu kwanza tupe kitabu cha Wakorintho wa pili 2:17. Wakorintho ni wa pili 2 mstari ni wa 17. 2 mstari ni wa 17. Biblia inasemaje?
Wakorintho wa pili 2:17 inasema, wacha nifike pale.
Aha. Haya, fika.
2:17 inasema hivi: Kwa maana sisi kama
Aha. Inasemaje? Kwa maana Kwa maana
sisi kama walio wengi waliogoshio.
Aha. Aha. Kitabu cha Wakorintho wa pili 2:17 mstari inasemaje?
Inasema, kwa maana sisi kama walio wengi waliogosi neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Aha. Aha. Bali ndiyo, ndiyo, Aha. Twanena katika Kristo. Mungu anataka tuweze kunena iliyo kweli. Hebu tupe pia Wathesalonike ni wa kwanza, tupe 2 mstari ni wa 4. Tupe Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 4.
Inasema, yule mpingamizi
Aha. Yule mpingamizi
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu.
Kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 4. Wathesalonike ni wa kwanza mstari wa 4.
Oh, samahani, samahani. 2 mstari wa 4 Inasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Inasemaje? Aha. Kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe, inasema, kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Aha. Kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili.
tuwekewe amani ya Injili, Ndivyo tunenavyo sisi kama wapendezao wanadamu,
Ndivyo tunenavyo, sio kama wapendezao wanadamu,
si kama wapendezao wanadamu, bali wapendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
ndiyo, bali tumpendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Tunafaa kumpendeza Mwenyezi Mungu katika jambo lolote tunalolifanya, katika kunena, kuwaza, kila kitu tunachokifanya tufanye kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, yaani tukifanya mapenzi ya Mungu. Na Mungu anataka tuweze kuinena kweli. Hebu tupe Yeremia 52 usikie vile Biblia inasema. Kitabu ni cha Yeremia 50, ni mstari wake ni wa pili. Biblia neno la Mungu linasemaje?
52, yaani kitabu cha Yeremia 50 mstari wake ni wa pili.
Yeremia Ndiyo.
Inasema hivi: Tangazeni katika mataifa,
Inasemaje? Tangazeni katika mataifa, Mungu anasema,
mkahubiri na kutweka bendera.
mkahubiri na kutweka bendera. Sawa,
Hubirini msifiche,
hubirini msifiche,
semeni Babeli imetwaliwa,
semeni Babeli imetwaliwa, Babeli imefedheheka.
Babeli imefedheheka, Merodaki amehifadhika.
Atafikisha hapo msomaji. Mungu anasema ya kwamba tuweze kusema ya kwamba Beli ama Babeli imefedheheka, na ndipo tunapozingatia malaika wa pili anasemaje? Kitabu cha Ufunuo 13, hebu tupe 14 mstari wake ni wa 8. Kitabu ni cha Ufunuo, malaika wa pili anasemaje kuhusu Babeli? Kwa sababu Babeli ni ule mji mkubwa ambao tumeweza kuufunua ni Vatican, na ni ya kwamba mji huu ndio unatawala hata wafalme wa nchi. Tukutolea ndani ya maandiko tusikie kama ndivyo ilivyo. Hebu kwanza tupe hiyo 14 mstari wa 8.
Inasema 14:8, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Akisemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake.
Amewanywesha mataifa. Na ndipo nikasema ya kwamba Vatican ni jikoni ya shetani ya kupikia maovu, na kisha baadaye anawanywesha watu mvinyo, yani mafundisho ya uongo. Hebu kwanza tuweze kuona, tumesikia Babeli imeanguka, na Mungu anataka tufahamu hivi ya kwamba system hiyo ya papacy, mtu asidhani ya kwamba inapeleka watu mbinguni, labda ikuwe ni njia ya motoni. Na maandiko yanasema ya kwamba kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Hebu kwanza tupe Methali 14:12 tusikie vile inasema. 14:12, kitabu ni cha Methali. Na kila kiongozi wa dini ambaye anafundisha kinyume na Biblia,
Methali 14:12 inasema hivi 14:12, iko njia ionekanayo kwa sawa machoni pa mtu,
huyo Biblia inasemaje? Aha, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
mwisho wake ni njia za nini?
Mauti.
Ni njia za mauti. Lazima tuangalie njia iliyo kweli, njia ambayo imehakikishwa, ambayo Mungu amezidi kutufunulia ndani ya Biblia. Hebu sasa tuweze kuona, tumesikia ya kwamba Babeli imeweza kuwanywesha mataifa mvinyo. Hebu kwanza tupe 51:7 Yeremia, tusikie vile Biblia inasema. Kitabu ni cha Yeremia 51 mstari wake ni wa 7. Biblia neno la Mungu linasemaje?
Inasema 51 inasema Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana
Aha, 7 inasemaje? Ndio. Aha,
kilicholevya duniani yote.
Kilicholevya dunia yote,
Mataifa yote yamekunywa mvinyo wake.
mataifa yote yamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Kwa sababu hiyo ya kukunywa mvinyo wa Babeli, mataifa wameingiwa na wazimu kwa maswala ya kiroho, maubatizo za ajabu ajabu, kuruka moto, kuvukishwa chini ya bendera. Wengine wanakunywa supu gorogoro moja, wanaposoma andiko ya kwamba test and see the Lord is good, wanasema ya kwamba wakunywe supu ati ni ubatizo. Mambo ya kiajabu ajabu, yani uenda wazimu katika maswala ya kiroho ambao umezidi kuenea na unatokana na mvinyo wa Babeli wa mji Vatican papacy ama Catholicism, ambayo ndio inazidi kuweza kuwanywesha watu mataifa, kuwanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, kwa sababu ndani yake kuna uasherati, kuna uzinifu. Hebu tuweze kujua kwanza 3:9 Yeremia, maandiko yanasemaje? Kwa sababu unaweza inamia mawe, ukaweza ukainamia bao, ukainamia sanamu, ukahesabika ya kwamba umezini. 3:9 Kitabu ni cha Yeremia.
Inasema hata ikiwa, kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, Ukahaba, nchi ya kazini,
Hata ikiwa, Wa kufanya nini? Ndiyo. Naye akabadilisha watu kuingia kanisani siku ya saba, siku ya Jumamosi, akawaagiza kuingia kanisani Jumapili. Biblia ndiyo msema kweli, neno la Mungu ndilo litasaidia kuelewa kama Mungu ama Yesu Kristo aliweza kubadilisha Torati ama kuitangua Torati. Tutasikia ndani ya Mathayo ni 5 mstari wake ni wa 17. Kitabu ni cha Mathayo 5 mstari ni wa 17. Biblia tusikie vile inasema. Na tunapozidi kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu, ni vizuri kila mtu kuweza kutafuta uhusiano mwema na Mungu aliye wa kweli. Na Mungu wa kweli tunamwabudu kwa njia ya kweli. Mungu wa kweli tunamwabudu kwa njia ya kweli, na Mungu tunatii vile anavyotufundisha katika neno lake. Amefunua mapenzi yake ndani ya Biblia. Watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu lazima liweze kuishi neno, kuenenda neno, kuwaza neno, kutenda neno, yaani maisha yao yajengwe na neno la Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo kanisa la Mungu, ni watu ambao wanakubali Mungu aweze kuwaongoza kupitia neno lake. Kitabu cha Mathayo 5:17. Sijui msomaji, kama mic imekuwa sawa.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, sikuja bali Kutimiliza. Yesu hakuja kutangua bali kutimiliza. Hebu kwanza tuone kama imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kitabu ni cha Waibrania 4 mstari wake ni wa 9. Hebu tusikie kana kwamba imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Waibrania 4 mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Inasema, Basi imesalia raha ya Sabato
Aha. Basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
kwa watu wa Mungu.
Tosha. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na ndipo unaona ya kwamba watu wote ambao wamekubaliana na mafundisho ya Babeli wanaingia kanisani Jumapili. Hebu tuone shida ilitokea wapi. Kitabu ni cha Isaya 9:16. Biblia inasemaje? Kitabu ni cha Isaya 9 mstari wake ni wa 16. 9
Isaya 9:16.
Isaya Inasemaje?
Inasema hivi. Wacha nifike pale mwalimu.
Aha.
Watu wa Mungu wasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Inasema katika Isaya 9:16.
Aha.
Inasema.
Inasema.
Inasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao,
Aha. Kwa maana viongozi wa dini ndio wanaowakosesha watu,
na hao walioongozwa na watu hao
Kuna shida, wale ambao wanaongozwa na viongozi hao wa dini Wameangamia kiroho.
wameangamia.
Wawaongozao watu hawa, viongozi wa dini ndio wanaowakosesha watu hawa. Andiko nasema wawaongozao watu hawa, na ndio Mungu anasema hivi katika kitabu hicho cha Ezekieli 22 ya kwamba makuhani wao wamekataa amri za Mungu, ama viongozi wa dini wamekataa amri za Mungu. Kitabu ni cha Ezekieli 22 mstari ni 26. Biblia inasemaje?
Inasema katika 26, makuhani Wake
Makuhani ama viongozi wa dini
wameihalifu sheria yangu,
wanaiharifu sheria yangu,
wameitia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wamevitia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Mungu anasema
hawakuweka tofauti
hawakuweka tofauti kati
kati ya vitu vitakatifu na vitu vilivyotumiwa na vitu vitumiwa siku zote, Wala
na Maliza. Wala
hawakuifundisha watu kupambanua
wamekosa kuwafundisha watu kupambanua nini na nini?
vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Na wamefanya nini tena?
Wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu,
Za nani? Maandiko yanasema, Mungu anasema ya kwamba wamefumba macho yao hawa viongozi wa dini wasiziangalie sabato za Mungu. Kwa hiyo
nami nimetia unajisi kati yao,
Mungu anasema naye ametiwa unajisi kati yao
wakuu wake
wakuu wake. Hata fikisha hapo msomaji, ya kwamba viongozi wameiharifu sheria ya Mungu kabisa, viongozi wa kidini. Hebu tusikie kitabu ni cha Ezekieli 23, tupe mstari wake ni wa 38. Ezekieli 23 mstari wake ni wa 38. Tunapozidi kumalizia, kitabu ni cha 23 mstari ni 38, inasemaje?
Tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu
Wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu, yaani kanisani, siku ile ile,
siku ile ile, na wamezitangua sabato zangu.
nao wamezitangua sabato zangu. Mungu anasema viongozi hao wa dini wamepatia unajisi mahali pake patakatifu, kisha wamezitangua sabato za Mungu. Na ndipo Mungu anasema hivi ya kwamba wote ambao wanafundisha kinyume na neno lake, kinyume na maandiko matakatifu, hao sio Bwana wetu Yesu Kristo wanayemtumikia. Hebu tuone wanatumikia nini. Hebu kwanza tupe 16. Kitabu ni hicho cha Warumi, mstari ni 18, tusikie wanatumikia nini. Na Yesu akasema ya kwamba ni wachungaji wa mshahara. Wachungaji, kitabu ni cha Warumi.
16:18. Warumi nasema hivi, nasema kwa sababu walio hivyo
Kwa sababu walio hivyo ambao wanakataa amri za Mungu, wametambua sabato ya Mungu, wamepatia unajisi patakatifu pa Mungu.
hawamtumikii
Watu walio hivyo
hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu Kristo, ate bali bali tumbo yao wenyewe,
bali tumbo yao wenyewe, bali tumbo yao wenyewe. Na kwa kuwa maneno laini,
na kwa maneno laini ndiyo
na kwa maneno laini na ya kujipendekeza
na ya kujipendekeza
waidanganya mioyo yao watu waidanganya ya watu wanyofu.
mioyo yao Wanyofu. Wanadanganywa kwa maneno laini ya kwamba kuna amani, utabarikiwa. Wanazidi kuwanenea wanadamu maneno laini, ate nimeona ukiwa na poroti 300 Nairobi, Roho wamesema poroti 300 Nairobi. Sijui itakuwaje, itakuwa mtihani sana. Hebu mtihani sana.
Mtihani mwalimu.
Hebu kwanza tuweze kuona, umesikia Biblia inasema walio hivyo hawamtumikii Kristo bali wanatumikia tumbo zao wenyewe. Hebu tusikie kama unaweza tumikia tumbo ikuwe Mungu wako. 3:19, kitabu ni cha Wafilipi 3:19, kitabu ni cha Wafilipi, alafu tusikie iliyo mapenzi ya Mungu. Katika nyakati za mwisho, mwisho wa hao
Inasema mwisho wa hao, mwisho wa hao uharibifu, Mungu wao ni tumbo, tumbo.
ni uharibifu. Ate Mungu wao ni nini? Mungu wao ni tumbo.
Utukufu wao u katika fedha yao,
Utukufu wao uko katika fedheha yao.
ni waniao wa mambo ya duniani.
Wanaowia ama kunia mambo ya duniani, wanaoenzi mambo ya kidunia, kukaa maisha mazuri, awe na gari mzuri, watoto wake wasome vizuri, Akae nyumba nzuri, mke wake akae vizuri, wale nyama vinovu na chakula mzuri mzuri. Ndiko akasema walio hivyo ambao hawafundishi Biblia, wanafundisha watu kinyume na Biblia, Mungu wao ni tumbo. Hebu kwanza sasa tuweze kuona Mungu anataka tufanye nini, kwa sababu Babeli imezidi kuleta mafundisho ya uongo katikati ya wanadamu na wanaingiza kwa njia ya imani, kwa njia ya kidini. Mungu anasema hivi, kitabu ni hicho cha Isaya 51 mstari wa 6. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Isaya 51 mstari wake ni wa 6. Biblia inasemaje?
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi.
Aha, aha, kweli. Yeremia 51 mstari wa 6.
Samahani sana, nilikuwa katika Isaya 51:6, samahani.
Haya, samahani sana.
Inasema kimbieni kutoka katikati ya Babeli,
Aha, kimbieni kutoka katikati ya Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake, musikataliwe mbali katika uovu wake.
msikataliwe mbali katika uovu wake, maana ni
Aha,
wakati wa kisasi cha Bwana,
kwa maana ni wakati, kwa maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
atamlipa malipo.
Mungu mapenzi yake ni ya kwamba watu wakimbie kutoka Babeli, waachane na mafundisho ya uongo, watoke katika dini za uongo, watoke katika madhehebu ambayo hayafundishi Biblia, waweze kuingia katika kanisa la kweli la Mungu. Hebu kwanza tupe pia Wakorintho wa pili 6:17. Wakorintho wa pili 6:17. Napozidi kumalizia kwanza fundisho la kwanza, kitabu ni hicho cha Wakorintho wa pili, kitabu ni cha Wakorintho wa pili 6 mstari ni wa 17. Biblia inasemaje?
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao,
Kwa hiyo aha, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema nani?
asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Musiguze kitu kilicho kichafu.
nami nitawakaribisha.
Na Yesu Mungu anasema atatukaribisha. Tupe Ufunuo 18:4
14:4, 18:4, Ufunuo wa Yohana inasema hivi, inasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikasema, tokeni kwake enyi watu wangu,
inasema aha, kisha ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, musishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake, kwa maana
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
dhambi zake zimefika hata mbinguni,
na Mungu amekumbuka maovu yake.
na Mungu amekumbuka maovu yake. Na kuna mapigo 7 ya mwisho ambayo yataanguka duniani kwa sababu ya uasi na uovu unaotoka Babeli. Na mapigo haya yatawaangukia wale ambao wamezidi kukataa neno la Mungu, wamekatalia Babeli. Na Mungu anasema tokeni Babeli, wachane na mafundisho ya uongo. Hebu tupe kitabu ni cha Petero wa kwanza 2:24 inasemaje?
Inasema katika 2:24,
Kitabu ni cha Petero wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Petero ni wa kwanza
2:24 inasema,
2 mstari wa 4, Petero wa kwanza
mstari wa 4, mstari wa 4 inasema, mwendee yeye
inasemaje? Tumwendee yeye. Maandiko yamesema, Mungu amesema tutoke Babeli, tumwendee yeye nani?
jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu,
Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule
bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
lenye heshima.
Huyo ni Yesu Kristo. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Aha, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani takatifu, mtoe dhabihu za roho
aha, muwe nyumba ya roho, ukuhani takatifu, mtoe dhabihu za roho
Zinazokubaliwa na Mungu
Zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
kwa njia ya Yesu Kristo.
Na Yesu akasema, mimi ndimi kweli, njia na uzima, na mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Yesu akasema mtu hawezi fika kwa Baba asipopita kwake, kwa sababu Yesu ndiye njia na hakuna jina lingine, hakuna kwa mwingine yeyote ambaye inatupasa sisi wanadamu kupokea wokovu kutoka kwake. Hebu nimalize na kitabu cha Matendo ya Mitume niweze kumkaribisha mwalimu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, maliza na aya hii kisha tuweze kumkaribisha mwalimu kwa ajili ya mafundisho pia. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4 sura mstari ni wa 12. Biblia inasemaje?
Wala hakuna wokovu katika mwingine
Wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote awaye yote,
awaye yote, kwa maana hapana jina jingine
hapana jina jingine
chini ya mbinguni walilopewa wanadamu
ili waliopewa wanadamu
lilitupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine isipokuwa la Yesu Kristo, na hakuna kwa mwingine yeyote ambapo tunaweza pokea wokovu. Yesu anazidi kutuita tuweze kuja kwake, na anasema ya kwamba ikiwa ndiye atakayetuweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Nikaribisha mwalimu ili aweze kuendelea na hapo pengine, na kabla aje, wacha tuweze kumalizia kwa ombi masaa haya, na hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni unayetupenda zaidi, jina lako litukuzwe na lizidi kutukuka na hata ndani ya mawazo yetu. Ni asante umeweza kunena nasi ndani ya neno lako, na umetufundisha ya kwamba tutoke kati ya Babeli, na umetufundisha ya kwamba maovu yanatoka kati ya Babeli, na zaidi umetuambia tuweze kukimbia kutoka Babeli. Tupe uwezo, tusaidie nyakati za mwisho kusimama na neno lako, kusimamia kweli yako, na zaidi kuweza kufanya yanayokupendeza tukitii neno lako. Na ni asanti kwa ajili ya kumtoa mwanao wa pekee kwa ajili ya wokovu wetu, na akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba uweze kutamalaki ndani yetu kila mmoja wetu, ili tunaponena, tunapowaza, tunapoenenda, tunapotembea, tunapofanya neno lolote, Yesu Kristo awe ndiye kiongozi. Baba, tunapoingia katika sehemu nyingine, kuwa pamoja nasi hadi tutakapofika tamati. Tunaomba tukishukuru, ni kwa jina hili kuu ambalo umezidi kutupa la heshima la mwanao na mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba,
Amina.
amina.
Asante sana mwalimu kwa mafundisho mazuri.
Kweli.
Mungu azidi kukuongoza na kuwafunulia watu wa Mungu waje wakamjua Mungu.
Amina.
Nafasi kama na haya, wakati tunamkaribisha mwalimu mwenza, mwalimu mwingine kwa kipindi kingine, ningependa kuwarai watu wa Kikuyu. Najua hii mji mimi sijawahi kuja, ni mara yangu ya kwanza. Mimi napitanga tu nikienda nyumbani kuenda kazi, lakini leo hii nimepata nafasi. Tuko na mwenzetu ambaye amekuja sasa hivi, lakini mbali na hayo, ningependa tuko na vitabu hapa. Mafundisho kama hayo yanapatikana katika vitabu. Uweze jua maneno ya Mungu pasipo na kusoma. Basi ndipo tukapata nafasi ya kukuja hapa, maana tumesoma, tuko na vitabu vidogo vidogo. Mimi nitakuwa nazichukua ukiwa unahitaji. Mwalimu ameongea kuhusu sheria zilivyobadilishwa. Mimi ukiona nimebeba kitabu kidogo tu katika mikono yangu, wewe utakuja na shilingi zako 50, utapata kuzipokea na uzisome ili upate hekima ya kimbingu na Mungu apate kuwabariki. Mwalimu Hassan, salimia watu na tuko tayari kusikiliza ujumbe. Mwalimu, karibu.
Naam. Asante mwalimu, tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha katika siku ya leo, ametupea afya, ametupea uzima.
Tulipoachana jana hadi tena kufika wakati kama huu imegharimu mkono wa Mungu. Mimi yangu siyo mengi, lakini nitarudisha tu maiki kwa mwalimu ili tuendelee na somo. Asante.
Aya, asante sana, asante sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa ujumbe ambao umekolea munyu, ujumbe ambao una mshiko, vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa wale ambao wanataka kwenda mbinguni, lazima waweze kukubali kile kimeandikwa na watoke katika hadithi za kizee, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ustadi. Imani ambazo ni za yeboyebo, imani ambazo hazina miguu wala mipua. Ndio naona tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutatafuta mahali ya kuweza kukusanyika tujifundishe, lakini imekuwa tulipoachana, kuna watumishi walikuwa kule mji wa Kitengela ambao walikuwa wanapeleka ujumbe kama huu, lakini walikamatwa na polisi wakawekwa korokoroni. Kwa hivyo tuliamka asubuhi kwenda kuwashughulikia. Kwa hivyo hatungeweza kabisa kabisa kushughulikia kile ambacho tuliahidi, kwa hivyo haikuwezekana. Labda Mungu akitujalia, tutapanga tena mkutano hapa hapa na tuweze kutafuta nafasi ambayo tutaweza kuwafundisha watu kuhusu habari hizi, na wale ambao watajiunga na imani hii, watakaojiunga na kupeleka ujumbe huu, lazima wajikane nafsi, maana utaingia korokoroni kama hao waliolala korokoroni kule Kitengela. Yaani OCS mzima ambaye amelalamikiwa tu na watu ambao hakuwepo, lakini akakuja akawaweka watumishi wa Mungu korokoroni, hata ya kwamba wangetoa furugu. Furugu gani? Wakati watu wanaambiwa habari njema, wakati watu wanapohubiriwa ukweli, wengine wanaumia, wanaenda kwa OCS. Na OCS bila kufanya utafiti wake wa kina, anawachukua watu wa Mungu anawaweka korokoroni, usiku mzima wamelala ndani, siku mzima wamelala ndani. Huyo ni OCS ambaye anatakikana hata Mungu mwenyewe amlaani, kwa sababu kile ambacho anakifanya hakifai kabisa. Na kwa sababu sasa hivi, maana tumetoka kule na akatuambia anawaachilia, lakini kwa sasa hivi tena wanatuambia hawajaachiliwa. Kwa hivyo nafikiri hatuwezi kuendelea na mkutano wakati watu wengine wanaumia korokoroni. Sasa wacha hata sisi twende akatufunge. Kwa hivyo tutaomba, alafu tutaelekea Kitengela ili tuweze kushughulikia hilo jambo sasa bila kuhurumiana, maana wakati mwingine ni vizuri kila mtu aweze kutetea haki yake, maana tuna haki pia ya kuhubiri, naye ako na haki ya kuwa OCS. Na wacha tusiongee mambo mengi, wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mkutano wa hapa ambao Mungu watu wako wamesikia Injili na wewe ndio unaweza kuwaongoza na kuwafundisha. Tunataka kuelekea tena katika mji wa Kitengela, mahali kuna mtu ambaye ulimweka kwa ofisi, lakini akawa Mungu mtu, ananunuliwa na watu kwa pesa zao, alafu anawatesa watumishi wako. Tunarudi pale pale, Bwana tuongoze na uweze kutupa hekima kwa ajili ya kukabiliana na jambo hili na uweze kuwa mshindi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Hata nampigia saa hii namwambia wewe OCS basi tu.